Maelfu ya wakazi katika jimbo la Cabo Delgado kaskazini mwa Msumbiji wamehama makazi yao kutokana na hofu iliyopo hivi sasa ya kimbunga Chido ambacho mpaka sasa kimesababisha idadi ya vifo kuongezeka na kufikia watu 34, mamia ya wengine wakijeruhiwa. Wakati hayo yakijiri, Papa Francis ametoa wito kwa makundi mbalimbali kuwasaidia wakazi wa kisiwa cha Mayotte ambacho kimeathiriwa kwa kiasi kikubwa na kimbunga hicho ambacho kilianzia katika visiwa hivyo na kisha kupiga jimbo la Msumbiji la Cabo Delgado siku ya Jumapili.
Eneo la Pemba nchini Msumbiji, haya ni makazi ya muda yaliyotengwa kwa ajili ya watu walioathiriwa na kimbunga Chido. Watu hawa wamehama makazi yao kutokana na hofu iliyokuwepo ya kuendelea kwa kimbunga Chido ambacho kimesababisha vifo vya watu takriban 34 na kujeruhi zaidi ya watu 300, huku makazi ya watu ikiwemo nyumba 20,000 yakiwa yameathiriwa. Ni kimbunga kilichoambatana na upepo mkali na mvua kubwa, ambapo kwa sasa wakazi hao wakiishi katika kambi maalumu. Kilio chao ni mahitaji muhimu ikiwemo chakula na malazi. Taswira katika jimbo la Cabo Delgado kaskazini mwa Msumbiji, kwa mujibu wa picha ya anga iliyochukuliwa leo, inaonyesha uharibifu wa mji huo. Nyumba zimeharibiwa, miti kung'olewa siku mbili baada ya kimbunga hicho chenye nguvu kupiga katika maeneo hayo. Huko Mayotte katika bahari ya Hindi, viongozi wanahofia vifo zaidi baada ya kimbunga hicho kupiga katika maeneo hayo. Serikali ya Ufaransa imeendelea na juhudi zake za kupeleka misaada katika maeneo yaliyokumbwa na kimbunga. Tani 120 za chakula zinatarajiwa kusambazwa kwa waathirika wa kimbunga hicho wanaokabiliwa na njaa na hatari ya kupata magonjwa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatarajiwa kufika katika kisiwa hicho siku ya Alhamisi. Serikali ya Ufaransa imetuma msaada wa ndege kupitia kisiwa cha Reunion. Tani 100 za chakula zinatarajiwa kutolewa leo katika kisiwa kikubwa cha Grand Terre na tani nyingine 20 katika kisiwa kidogo cha Petite Terre.
Dio conceda il riposo a coloro che hanno perso la vita.
Katika hotuba yake iliyobeba salamu za pole kwa wakazi wa Mayotte, Papa Francis akiwa Vatican ametoa wito wa kuwasaidia wakazi wa Mayotte ikiwa ni hatua ya kuwapa moyo na kuwafariji. Kimbunga hicho ambacho kiliharibu visiwa vya Ufaransa vya Mayotte siku ya Jumamosi kisha kupiga jimbo la Msumbiji la Cabo Delgado kimefika Malawi na kinatarajiwa kutoweka huko Zimbabwe. Mimi ni Jamal Hashim.